Naelekea katika kaunti ya Kilifi. Viongozi wa kidini kaunti ya Kilifi sasa wamewataka viongozi wa kisiasa humu nchini kushiriki kwenye mazungumzo ili kutuliza joto la kisiasa nchini. Wakiongozwa na Askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Malindi Wilbard Ladho, wamesema joto la kisiasa linalozidi kupanda humu nchini huenda likazua maafa iwapo hakutakuwepo na mazungumzo ya kitaifa. Wycliffe Kipkemoi anatuarifu zaidi.
Joto la kisiasa linapozidi kupanda nchini, viongozi kutoka madhehebu mbalimbali wamejitokeza na kuunga mkono wito wa mazungumzo ya kitaifa, wakisema kuwa taifa linahitaji maridhiano ya haraka ili kuzima mvutano wa kisiasa unaopamba moto kila kuchao.
Ni muhimu kuwa na ushauriano. Ushauriano kwa sababu watu tofautiana hata katika familia moja, ndugu na dada, mama na baba, watoto na wazazi wao. Ushauriano ni moja wa sifa za kibinadamu, kwa sababu hakuna anayeweza kuongoza peke yake na hakuna aliye na busara ambayo inatakikana kutatua matatizo yote ya binadamu. Tunahitajika kuchangia kila mmoja wetu vile tunavyoweza kutatua matatizo haya.
Viongozi hawa wa kidini walitaja mazungumzo jumuishi kama ishara ya nia njema, wakisisitiza kuwa ni njia la kulikomboa taifa la Kenya lisizame kwenye machafuko ya migawanyiko ya kisiasa na kijamii.
Kauli zetu kama viongozi wa kidini, tunaona kuwa nchi yetu inatupeleka mahali ambapo si pazuri, na kwa hakika kumekuwa na wito muhimu sana kuwa tufanye intergenerational dialogue, mazungumzo muhimu ya amani na maelewano yafanyike wa vitengo vyote. Haya kwa hakika sisi kama viongozi wa kidini tunayaunga mkono 100%. Ni muhimu sana. Bila kushauriana mambo hayawezi kwenda vizuri.
Wakizungumza kupitia tume ya majadiliano ya kidini na umoja wa kanisa, viongozi hao walikemea madai ya wizi wa kura, kutekwa nyara kwa wakosoaji wa serikali na ukatili wa polisi dhidi ya waandamanaji wasio na silaha.
Sisi tunataka haki. Kenya inataka haki iongozwe na haki na katiba. Sasa kama mtu atajitokeza aseme kwamba nitaiba kura ili fulani na fulani abaki, sasa kila mchezo una sheria zake. Kila mchezo, hata mpira kuna sheria zake. Lakini wewe kama utasema kwanza utaiba vipi? Magoli unaweza kuyaiba kweli katika mchezo wa mpira? Kwa hivyo wale wanaosema wataiba kura si salama kwa Kenya.
Mkutano huo pia ulikuwa kumpongeza Askofu Wilbard Ladho kufuatia uteuzi wake na Vatican kama mshauri wa Baraza la Majadiliano ya Kidini, nafasi ambayo inatambulika kimataifa. Wycliffe Kipkemoi, Undugu TV.